Hello dears, karibuni, karibuni sana katika channel hii pendwa Sade Dimples. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kupamba keki design tofauti tofauti. Hii ni design nyingine ambayo ni rahisi kabisa, hata kwa ambaye anajifundisha anaweza akapamba. Hapo tutatumia whisk. Utatumia whisk, utaweka katikati ya keki yako ambayo tayari umesha crumb coat na umeshaivika koti la kwanza vizuri kabisa kama unavyoona. Utatumia whisk, utaweka hapa, utaweka alama, kisha utachukua ujiti ama kifaa kama hicho, utachora kwa kutumia hizo alama za whisk ambazo zilitokeza hapo kwenye keki yako kama unavyoona hapo. Ukishamaliza kuchora hizo alama, utashuka nazo mpaka chini ya keki kama unavyoona. Utaanzia hapo juu kushuka mpaka chini. Design ya keki ambayo nimeletea kwa leo ni nzuri sana na ni rahisi, hata ambaye anajifundisha pia anaweza akapamba kama hivi. Unaweza ukatumia buttercream kupambia ama whipped cream. Mimi nimetumia buttercream, na rangi unaweza ukachagua mwenyewe unazopenda kama unavyoona hapo. Sasa utatumia nozo hiyo ya duara size ndogo, uta pipe buttercream kwa kufuatisha hiyo mistari kuanzia hapo juu mpaka chini, na hiyo mistari mingine ambayo uliacha uta pipe buttercream pia kwa nozo hiyo hiyo ya duara ndogo kwa kutumia buttercream ya rangi nyingine ambayo unapenda wewe na umechagua katika rangi zako za buttercream. Baada ya hapo keki yangu itakuwa kama hivyo. Halafu hapa nitatumia nozo ya kuchora ya kupipe marozi, yani ya kutengeneza marozi kama unavyoiona hapo. Utaweka katikati buttercream, halafu hiyo nozo utaigeuza upande ambao ni mpana utaweka chini na upande mwembamba utaweka juu, kisha utazungurusha turning table yako kama hivyo, halafu uta pipe buttercream yako kuzunguruka hayo maua ya rose unayo pipe kama unavyoona. Au unaweza hapo kati design nyingine ukaweka artificial flower, yani ua ambalo ni la plastiki au ni fresh, au pia unaweza ukaweka kwa kutumia buttercream kama hivyo, na unaweza ukaweka size ya ua unalotaka wewe, kubwa sana, size ya kati au hata dogo. Halafu hapo chini nimeweka vipipi ili kupendezesha keki zaidi, iwe nzuri sana na ipendeze. Okay, utaendelea kuweka hivyo vipipi mpaka utakapomaliza keki yote, au unaweza ukachagua kitu kingine chochote ambacho unaweza ukapendezesha keki yako na ikapendeza zaidi. Kama unavyoona keki yangu itakuwa kama hivyo. Hapo tayari keki imependeza kwa kweli, iko tayari kwenda kwa mteja. Okay, asanteni, natumai mmeenjoy. Bye, mpaka siku nyingine.